Well, kama ulibahatika kupita kwenye akaunti ya Vera Sidika, akaunti yake ya Instagram siku ya leo, unaweza kuwa umekutana kwenye Insta story, ameweza kujibu baadhi ya maswali ambayo alikuwa akiulizwa na followers wake, au sio?
Yeah.
Sasa alitoa nafasi kwa followers wake kumuuliza maswali na watu wamemuuliza maswali mengi sana kibiashara, lakini maswali mengine ni ya kwake kwenye maisha yake binafsi, au sio?
Ya, nilichogundua kitu kimoja, baadhi ya mastaa wanapenda pengine kujua mashabiki wangependa kujua nini kwao.
Yeah, kabisa. Sasa kuna baadhi ya maswali of course tumeyachukua, ni yanafurahisha mengine, lakini mengine yanastaajabisha kidogo.
Umeyapenda sana mzee maswali.
No, nimeangalia nikasema okay, kwa nini tusione kama tunayazungumza, kwa sababu yamenifurahisha, sikutegemea kama angejibu majibu haya Vera Sidika. Kwa mfano, kuna swali aliulizwa, anasema when did you lose your virginity? Kwa maana ya kwamba lini umepoteza bikira yako? Unajua zile ehe, umeona?
Siku gani?
Akajibu kwamba at 20, wakati ana miaka 20, and I was so late, even started drinking alcohol at 23.
20, yeah.
Umeona? Akaweka kwenye mabano vinywaji ambavyo alishaanza kuvitumia. Sasa amepoteza ubikira wake akiwa na miaka 20 and anasema kwamba alikuwa amechelewa sana.
Du. Miaka 20.
Umeona?
Amewahi au amechelewa kwa upande wako?
Anasema amechelewa.
Yeye. Okay. Yeah, hivi inawezekana?
Kiafrika Afrika miaka 20 bado mzee, kwa sababu sema kwa tamaduni sasa hivi miaka 20 tayari watu washapoteza bikira zao.
Tena sio 20. 14, 15 hapo.
Sasa hapo ni huo ni ubakaji sasa.
Mapema kabisa. No, miaka 20 kwa sasa hivi mwanangu inakuwa ngumu sana. Umeongea vizuri sana kwamba kwa sasa hivi ni vigumu sana. Zamani ilikuwa mpaka miaka 28 huko mingapi mpaka 30 mtu bado, lakini kwa sasa hivi
Yeah, 28 unakuta 25. Kwa sasa hivi tunakwama wapi kwa mfano? Tunakwama wapi sasa hivi jamii ya sasa hivi?
mambo yamekuwa ni mengi, muda umekuwa mchache. Muda umekuwa mchache, alafu unajua utandawazi unapelekea vijana wa kike kuwahi kujaribu vitu vingi kwa wakati mdogo sana, wakiwa na umri mdogo, ni kuwahi tu kukimbilia mambo. Vera amesema miaka 20 na amechelewa, yani angependa kuwahi zaidi ya hapo.
Na anasema alikuwa amechelewa sana. Yeah.
Inawezekana ni kweli, hatuwezi kumpinga.
Ni kweli kwamba inawezekana kweli alipoteza akiwa na miaka 20, ila yeye mwenyewe ameweka wazi kwamba anaona kabisa alikuwa amechelewa.
Yeah.
So alitamani kabla maybe apoteze bikira yake kwenye umri, lakini unafahamu umri mdogo zaidi ya hapo.
Mapema yani.
Lakini tunafahamu kisheria ni sheria ambayo iko wazi kabisa, hutakiwi kujihusisha na vitendo vyovyote vya kimapenzi chini ya umri wa miaka 18.
18.
Hiyo ni sheria. Kwa hiyo wewe ambaye unasikiliza sasa hivi ama unatazama SNS, kama ni mtoto ama una mtoto, unapaswa kumchunga mwanao, basi hakikisha hawezi kujihusisha na masuala haya mpaka atakapofikia umri wa utu uzima ambapo ni miaka 18 kisheria inafahamika.
Yeah. Hapo kwenye kuchunga hapo ndo kuna shughuli hapo sasa.
Mtihani.
Naona wachungiki hawa. Umeona?
Sasa swali lingine ambalo aliulizwa, akaulizwa kwamba are you still friends with Zari the Boss Lady?
Okay.
Akasema yes, na unafahamu yeye mwenyewe amekiri hapa kwamba bado ni washikaji na Zari the Boss Lady.
Vizuri.
Wote wanajiita mabosi hao, unajua zile Boss Vera na Boss Zari.
Yeah. Kuwa na urafiki, yeah, kitu kizuri sana.
Haya, swali lingine ambalo aliulizwa alisema have you ever thought of joining the porn industry? Kwa maana ya kwamba ili kick sana, kuna kipindi fulani ilizungumzwa sana kwamba Vera anacheza michezo michafu, michezo picha za ngono na nini.
Alafu hiyo ilinanio sana hiyo. Ilikick sana hiyo, ilizungumza sana kumhusu yeye. Michezo fulani. Mchezo hatari.
Yeah.
Mchezo mizito ile inaitwa.
Yeah, picha za ngono na nini. Sasa yeye mwenyewe hapo ameweza kuaddress issue na akasema kwamba no, but I'm a porn star for my man.
Okay.
Yeah. Umeona eh?
Yeah, nimeipenda sana hiyo.
Anafanya michezo na bwana wake ama mpenzi wake.
Alafu ni safi sana.
Yeah.
Yeah.
Umeona? So kuna rumors zilikuwa zimezagaa sana kipindi kile.
Sana.
Kusemekana kwamba Vera anafanya mambo hayo na nini, lakini hakuna uthibitisho wowote ule.
Alafu nashangaa kwa nini kashfa hizi sometimes zinawakumba wale ambao wamejaliwa makalio makubwa.
So sasa unajua hata mambo ya Vera, unajua Vera amejibleach kwamba amebadilisha rangi ya ngozi yake, kajichubua yani, na yeye mwenyewe amekiri.
Baadhi mara chache.
Kuna ameuliza swali hilo by the way, amekubali kuhusiana na yeye kubadili rangi ya ngozi yake kitaulo.
Yeah. Kitaulo kajipiga.
Sasa unaona like mtu ukishaanza kufanya mambo haya, mambo yanakuwa mengi mengi, watu hawaelewi, mara kesho umetoka huku, kesho umeenda kule, mara huku na kule.
Watu wa kuamini uko mbele uko wapi nini.
So lazima watu wanaanza kuconnect hizo movement zako, wanaona kabisa kuna kitu ambacho kinaendelea.
Yeah, safi.
Umeona? Sawa, sasa swali lingine ambalo by the way ni la mwisho ambalo alijibu, akasema while masturbating do you use sex toys or just your fingers? By the way, hii ni mbaya sana na Dr. Chacho amekuwa akipiga kelele hapa SNS.
Izungumza kweli kweli. Hao wale wanaotumia mume wangu.
Vimume wangu.
Vibomba vile. Vimume.
Sasa kwa labda kwa tafsiri anachoulizwa hapa ni kwamba anasema akiwa anafanya masturbation. Masturbation ni kama
Kujiridhisha kwa kutumia artificial way.
kujiridhisha,
Umeona
Ama punyeto kwa Kiswahili tunasema. Si ndio?
Au puli.
Umeona? Sasa anasema anaulizwa hapa eti kwamba anatumia toys ama vidole vyake.
Huyo ambaye ameuliza maana tayari yeye amejua kwamba Vera anafanya hicho kitu.
Sasa sikiliza kwanza jibu lake alilojibu.
Maana kuna wengine hawafanyi.
Akasemaje? Aki depends on the mood. So which means anafanya.
Anafanya.
Umeona mambo haya sasa?
Da, mtihani huo tena.
Sasa mwanangu una Vera una mwanaume. Masuala tena ya nini ndugu yangu?
Labda sometime unakuta labda jamaa kasafiri, kasafiri labda miezi 6 iko hivi, afu hapendi kumcheat labda.
Da. Amna.
Kwa anaamua tu kujiridhisha kama vitu kama hivyo.
By the way, ni tatizo ambalo wanasema wanawake wengi wanalo. Sijajua ni kwa nini, maybe wameathirika kisaikolojia. Sijajua, labda Dr. Chachu siku inabidi aje na madai atuambie.
Sema hata nani wanaume pia wanafanya sana wanaume hiyo.
Atueleze kwa mapana zaidi. Wanaume tena?
Wanaume wanafanya sana vile hiyo mambo. Sana tena.
Basi bwana. Hao umesema wewe kwa mujibu wa kauli zako, sio?
Watu wanaua sana.
Au unaonaje mwanangu? Anyways guys, nyinyi mna mtazamo gani kuhusiana na haya? Share hapo kwenye sehemu ya comments tuambie. Wewe ulipoteza wanamke wako ama wanaume wako ukiwa na umri gani?
Subutu.
Tuambie hapo kwenye sehemu ya comments. Lakini pia unaonaje majibu ya Vera Sidika kuhusiana na maswali haya ambayo yameulizwa? Kuna maswali hilo la mwisho limenikata kidogo, yani limenishangaza kidogo kuona kama bado naye anafanya masturbation mpaka leo.
Yeah, well. Yeah, kabisa.
Umeona? So da, say. Share kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.